Yes, once again, once again everybody, karibu sana kwenye D&A Television, unaisikiliza na kuitazama muda huu hapa. Naitwa Morgan Kalisa Master, the King Master Buffalo kwenye 1 and 2. Umekuwa unanitazama kila siku, tunapiga stori nyingi sana. Na cha faida ambacho uko nacho ni kuendelea kusubscribe, kulike, kushare na kucomment kwenye channel yetu. Every day, kila siku, kila mwezi, kila dakika, kila mwaka. Utakuwa mtu wa maana sana kwetu. Ya bwana, leo tumetembelea maeneo fulani hivi kwenye ofisi za mheshimiwa fulani. Tuko na Abdul Mr. Abdul Kambaya ambaye kwa taarifa tu ambazo mimi nimepata mpaka kuja kumtafuta ni kwamba yeye ni mmoja kati ya wanafamilia wa ile niseme nikasema Abdul Nyange, yani labda maybe nikwambie tu Diamond Platnumz ile family tree yake aliyokuwa nayo, kama umewahi kuona kina Idi Santos, Ricardo Momo, wakina Queen Darlin, na wengine wengine ambao huwa unaona kwenye mitandao na unaona kabisa mbona kama ni ndugu na wanasemana wanaitana dada kaka, ni sehemu ya familia, basi yeye pia anaunganishwa na wale watu. Sasa kuna situation ambayo tumekuwa tukipitia sana Watanzania kutokuelewa Diamond undugu na watu wake wa karibu umekaaje. Unakumbuka kuna kipindi zilizuka sana staili za kwamba Mzee Abdul ambaye alikuwa anazungumza, Mzee Abdul anazungumza kwamba Diamond anazungumza kwamba yule sio babake na babake alikuwa anaitwa Nyange na mamake akatolea ufafanuzi pia kidogo, lakini vipi kuhusu ndugu zao wengine? Kwa hiyo tuko na Mr. Kambaya atatuambia kwa sababu yeye yuko ndani ya familia. Kwa hiyo leo matukio yote sasa yale tunaenda kuyaweka sawa ili wewe upate kujua Idi Santos. Na unakumbuka Idi Santos juzi juzi tu alikuwa kama anamkuadia hivi mzee mkubwa kwamba kulikuwa kuna dada fulani anasumbua ambaye anaitwa Lita Obey, anasumbua sana kwenye mitandao kwamba amevujisha picha kwamba Diamond anamsumbua na anamtaka kimapenzi. Hiyo story ilikuwepo na nadhani watu wengi waliisikia, lakini leo hatuko kwa ajili ya hilo. Leo tupo kwa ajili ya kujua undugu wa karibu na hawa Idi Santos, wakina Ricardo Momo pamoja na Diamond umekaaje haswa. Mzee, habari sasa hivi?
Salama.
Salama tu, heri.
Nashukuru Mungu.
Safi. Tuanzie hapa kwanza. Kwako wewe na Diamond Platnumz undugu uko vipi?
Sasa mimi siwezi kujibu undugu uko vipi, lakini mimi naweza nikatoa maelezo au nikajibu jambo moja ambalo wao wenyewe wamelieleza, yeye mwenyewe Nasibu amelieleza na mama yake amelieleza, na hapa kwenu nyinyi itakuwa na mimi naeleza mara ya pili. Mara ya kwanza niliulizwa kitu kama hichi, nadhani ilikuwa na Global TV kama nakumbuka, na bwana mmoja akiitwa Nyorobi alikuwa huko. Mimi Nasibu navyofahamu kwa maelezo ambayo ninayo na kwa mara kadhaa ambazo nimemuona kwenye matukio ya kifamilia, baba yake anaitwa Salum Idi Nyange. Huyu mimi alikuwa ni mtoto wa shangazi yangu na mimi nimekuwa naye. Nimeishi naye Morogoro kwa muda wa miaka 3, sehemu moja inaitwa Sultan Area. Yeye alikuja kwa mjomba wake ambaye mimi ni baba yangu. Na mimi nilikuwa nikitoka zangu kwenye masomo Morogoro, nikirudi hapa Dar es Salaam, moja ya nyumba ambazo nakwenda ni kwa mama yake huyu Salum. Huyu bibi mkubwa anaitwa Biti Mrisho, alikuwa akikaa sana, no sio akikaa sana, akikaa mtaa wa Kongo pale, ndio ilikuwa nyumbani kwake. Hivi sasa nadhani amehamia maeneo ya Makurumla hapo. Kwa hivyo Salum ni alikuwa mfanya biashara wa mchele pale soko la Tandale, na Nasibu kwa upande wa mama yake ni Tandale, na Nasibu Idi Ricardo Momo, pana mtu mwingine anaitwa Idrisa, huyu yuko Zanzibar. Kuna mwingine anaitwa Maua, pana dadao mwingine kwa upande wa Salum anaitwa Asia. Mimi hawa nawatambua kama ni watoto wa kakaangu kwa upande huu ambao tumekutana kwamba mtoto wa shangazi ndio mwenye watoto hao, na of course tunazungumza
Kwa hiyo babako wewe, wewe na babake na Abdul Diamond Platnumz ni mtu na kaka yake.
na kakake.
Kwa hiyo wewe ulikuwa binamu wa Baba yake na Diamond.
Naam, sio nilikuwa ndio hivyo.
Okay. Okay, sawa. Katika kuishi kwenu, mazingira mengi mlikuwa ni Morogoro kama ulivyosema au ni Dar es Salaam mlipokuwa mnaishi, yani kwa kukutana mara kwa mara?
Morogoro tulikaa miaka 3, Dar es Salaam wote tulikuwa nyumba moja kwa mzee wetu pale, na kila mtu baadaye alipopata uwezo wa kuwa na familia akawa anaanzisha familia, lakini maskani yetu hasa ya kishughuli ilikuwa pale soko la Tandale kwenye biashara za mzee pale.
Soko la Tandale. Okay, na kwa kipindi hiko wewe ulikuwa unafanya biashara gani labda maybe?
Mimi ukiondoa biashara hiyo ya nafaka jumla, lakini pale Tandale palikuwa pana taasisi moja ikiitwa Tandale Market Grain Sellers Association. Nilikuwa katibu wa hiyo taasisi, lakini pia mimi nishapata kuwa naibu katibu wa soko la Tandale.
Na yeye alikuwa anafanya biashara gani kwa kipindi hiko?
Alikuwa kwa biashara nafaka hiyo ya mchele.
Wote mlikuwa mnafanya kwenye soko. Okay. And unaitwa shemeji, si ndio? Na mama yake na Diamond Platnumz kwa maana hiyo.
Of course, kwa maana hiyo angeweza kuniita hivyo.
Kunaita hivyo. Nataka nijue ni kipindi gani kwa mara ya kwanza labda ulianza kukutana sasa na mama yake Diamond? Mkaanza mama yake na Diamond, wewe sasa yeye.
Nani alikutana naye? Mimi? Hapana, wala sihitaji kusema wakati hujawahi kukutana, lakini pale Tandale kwa kina Bi Sandra na kwetu sisi tulikuwa tunatenganishwa na ile barabara kubwa ya Sinza ile pale Muharitani, tukivuka hivi sasa huko kwa shemeji yako anayekwenda ni kakaako, wewe unaenda kufanya nini huko?
Hamkuwahi kukutana? Yaani ni karibu lakini hamjawahi kuonana. Sahihi. Na labda nataka, yani ninachotaka kukifahamu ni kwamba mahusiano ambayo yalikuwepo babake na Diamond Platnumz na shemeji yako sasa yalikuwa labda ni mahusiano tu ambayo hayakufikia kwenye ndoa maybe.
Sasa sitaki kuyazungumza kwa sababu hayo anaweza akayazungumza Bi Sandra mwenyewe, bado yuko hai.
Lakini wewe yule ni ndugu yako, kama anafunga ndoa wewe unakuwa lazima ufahamu, ujue kwamba ndugu yangu anaoa.
Sasa hapa tunajadili hoja ya ndoa ya Salum ama tunajadili namna Salum na walivyo na watoto zake hawa kina Ricardo.
Nilikuwa nataka nianzie huko ili nipate mtiririko mzuri kidogo wa kutaka kujua family tree, ili kwa sababu kwa mfano sasa hivi
Sitaki interpretation itakayokuja baada ya jibu langu hilo, ndio hiyo ninayoikwepa. Na mimi sio mtu sana wa kuzungumza mambo haya, huwa nayakwepa sana, lakini nazungumza pale ikibidi, lakini kwa uangalifu na utulivu.
Okay. Hayo
Sitaki kuwa na mwendelezo. Mimi nafahamu hivyo kama ambavyo yeye mwenyewe Nasibu amesema, amemweleza baba yake ni nani, kama ambavyo yeye mama yake Bi Sandra mwenyewe amesema, amemweleza baba yake ni nani, na mimi nakueleza namna ambavyo nilivyoishi na baba yake, lakini nakueleza matukio ambayo nimemshuhudia Nasibu kabla hajawa Nasibu huyu mnayemuona nyinyi hivi sasa akishiriki kwenye familia, ikiwa mambo ya sherehe, ikiwa mambo ya misiba, Nasibu alikuwa anashiriki. Na hata sasa hashiriki kimwili kwa kuja kutokana pengine na labda na hiyo status alionayo na nini, lakini anashiriki kwa hali na mali, michango yake inakwenda, usika wake unakwenda kwenye matatizo yote yanayotokea kwenye familia.
Sawa, nataka sasa nifahamu kwa sababu tunamfahamu Idi Santos amekuwa tukimuona sana na sasa hivi yuko karibu na Diamond Platnumz sana pamoja na kina Ricardo. Undugu wao uko vipi?
Idi na Ricardo na nakueleza na dada yake huyo, dada yao anaitwa Asia, mwingine anaitwa Maua, na mwingine huyo ni Idi Santos unamwona, na kuna mwingine Idrisa yuko Zanzibar. Wote baba yao ni Salum.
Baba yao ni Salum. Okay.
Wote baba yao ni Salum. Hapa ambaye hajai afiki na labda kwa sababu labda ya ubizo mambo yao ni huyo Santos, lakini huyo Ricardo anafika, na Ricardo anakaa nyumba ile pale, bati ile unaoliona ile ghorofa ile ya bati ya kijani ile, ndio anapokaa pale Ricardo.
Alright. Tungepata namna ya kuzoom tungeona kidogo mambo kwa ushahidi.
Pale ndio anapokaa pale.
Alright. So lakini so far ukiambiwa wewe umzungumzie Diamond Platnumz kwa sababu amekuwa image ya watu wengi sana. Yaani kwa sasa hivi nilikuwa nafuatilia hata matukio ambayo yanafanyika nje kimuziki. Diamond Platnumz amekuwa ni msanii ambaye anashiriki kwa 100% kutokea ukanda huu wa East Africa. Kulikuwa kuna show mbalimbali za mwaka huu ambazo ni kubwa. African Nation imefanyika majuzi, Attendance yake imeonekana kule. Hakuna msanii yote ambaye ametoka ukanda huu wetu, ni yeye mwenyewe. Kwa hiyo ufuatiliaji wa matukio yake imekuwa ni kuanzia hatua ya kwanza mpaka ya mwisho, kwa sababu ana image ya kuonesha kwamba hakuna kisicho ambacho hakiwezekani kama unakuwa una nia. Na ndio maana mara nyingi tumekuwa tunajaribu kujua vitu vingi kutoka kwake. Sasa mimi kutokana na muktadha huu natamani kujua kitu kimoja kutoka kwako binafsi, kitu gani ambacho wewe na Diamond Platnumz mliwahi kushare na mkaongea na of course kikafanyika na watu wakakiona kikawa kama vile umechangia mchango fulani kwake?
Hapana, mimi kwa namna nilivyo, hii ni ajira yake, lakini mimi naweza kawa na misimamo yangu kwenye mambo hayo ya shughuli anayoifanya. Kwa hivyo siwezi na, lakini pia hii ni taaluma, muziki ni taaluma. Mimi sina taaluma ya kumshauri chochote kwenye jambo hili la muziki, lakini mara ya mwisho nilipozungumza naye, yani muda mrefu, nadhani nilikuwa nahitaji kuna baadhi ya nyimbo yake fulani aibadilishe, ailete kwenye maudhui ya kisiasa kipindi hicho. Wakati mimi nashiriki siasa kwa undani. Na aliniambia sina shida ya kulifanya hilo, lakini tatizo lilokuwa nalo, muziki ni ajira, kama pesa ipo ya kufanya hivyo mimi nitafanya. Hilo alilisema, hilo ndio nilizungumza naye hilo. Mengine yote hapana, huwa tunazungumza tu na kusalimiana, akija kwenye shughuli za kifamilia tukikutana hivyo basi.
Wewe sio mtu wa muziki kabisa. Hata kusikiza mwanangu umetoa ile nyimbo nzuri sana nimeipenda.
Nyimbo zake nazipenda sana sana sana, kwa sababu zinazungumzia maumivu, zinazungumzia maisha, zinazungumzia ustahimilivu. Lakini haina maana ukizipenda ndio kila saa umpigie simu, sio? Hapana. Nayo simu yake hapa, yake yeye, nayo ya Ricardo, nayo ya Santos, nazo zote. Lakini sina sababu inaonifanya niwapigie. Kwa nini kihitaji sinawaona? Kwa nini umpigie simu? Kihitaji tunamwambia, kama yeye hashiki simu, mwambie ndugu yako, mwambie ndugu yako mje tuonane.
Okay. Sawa, kuna image ambayo kama nilivyosema hapo awali, familia za kimaskini wengi wetu tumetokea huko. Ni namba kubwa ya Watanzania, okay, tuna maisha duni. Okay, sawa. Katika kupambana mtu anaweza katokea uka make it. Binafsi yako tumekuwa tukisikia, labda wewe mtu karibu na familia utuambie ni maisha gani ambayo walikuwa nayo ndugu zake na kina Diamond na pamoja na Diamond mwenyewe, ni watu ambao walizaliwa walikulia mazingira gani hasa?
Ni yale anayoeleza Nasibu, anayoeleza kupitia nyimbo zake, anayoeleza yeye mwenyewe kupitia interview mbalimbali, hali za maisha. Sasa alipata kueleza yeye baba yake alimuona akiwa na umri wa miaka mingapi. Aliambiwa na mama yake mdogo kwamba baba yako bwana wewe yuko sehemu fulani, na alipokwenda akakutana na baba yake, baba yake akampa 200 ya Karume na mchele kilo 3. Ndio yale yale apeleke nyumbani.
Apeleke nyumbani.
Yale anayoeleza ni ya ukweli, wala sio uzuri, si kama ni uzuri wake ama ni ubaya wake. Uzuri wa Nasibu anaeleza reality ya maisha yake yalivyokuwa. Na mimi kwa shangazi yangu nilipokueleza alikuwa amewalea hao kina Santos au kina Ricardo kwa shughuli ya mamalishe mtaa Kongo pale. Sioni haya mimi kulisema hilo kwa sababu ndo maisha yenyewe yalivyokuwa.
Ukiwa nacho unakuwa nacho, ukikosa
Unakuwa nacho. Kapambana, kabadili maisha ya ndugu zake na yake mwenyewe, Mungu amemjalia hivyo. Kwa hiyo huwezi kufeki ukasema mimi nilikuwa hivi tangu nilivyokuwa mwanzo. No, sio hivyo. Ndio maisha ninayofahamu mimi.
sawa. Nataka nijue kitu kimoja tu. Una tamani haswa kuona nini kwa Diamond Platnumz ambacho ndugu yangu yule?
Natamani kuona hiki ninachokiona kinaendelea hivi sasa. Naona wengi wanamshambulia, asaidii watu, sijui afanye nini, aliotoka nao mbali wapi, sijui anawasahau. Ukimya wake napendelea zaidi aendelee kuwa kimya hivi hivi, wala hana sababu ya kutoa majibu, hata kama iwe anawasaidia, hana sababu ya kusema nimewasaidia. Imani, utamaduni wetu wa Kiafrika hauruhusu kumsaidia mtu kisha kumtangaza, hata ikiwa anakusemea uongo.
Na ulikuwa umemsaidia ama unamsaidia, nyamaza. Kwa hiyo ndio natamani aendelee kuwa nalo hivyo. Sitamani siku moja nimuone anafungua ukurasa sema nilimsaidia fulani, nilimsaidia fulani, nilimsaidia fulani. Hilo sitamani kuliona.
Lakini wanaopiga kelele hizi za kusema kwamba Diamond kuna watu hawasaidii, kuna watu wafanyaje, ni sahihi? Alishawahi watu mwenyewe uliwahi kuona hiyo tabia anayo labda ya kutokutaka kumsaidia mtu,
Sasa hilo ni jambo la huyo aliyotoa tamko hilo na Nasibu. Lakini ukienda kwa milango ya nyuma unaona hapa palikuwa pana msaada, hapa palikuwa pana msaada. Nyinyi wenyewe vyombo mnasigana. Hiki kinasema hajasaidia, kingine kinakuja na details, kasaidia hili, kasaidia hili. Kwa hiyo mimi napenda vijibu vyombo vyenyewe ama wajibu watu wengine wenyewe, yeye asijibu. Na sidhani kama iko hivyo. Msaada una level. Mimi naweza nikaja kuomba msaada kwako wewe, lakini kwenye nafsi yangu nishajiwekea kwamba msaada unaokwenda kuomba hapa utakuwa kiasi fulani, lakini mtoaji anaweza akatoa less ama above ya hiyo.
nikikosa kosa nipate,
Kikosa kosa hapa nitapata hivi. Sasa inaweza ikaja ikawa shida
kwa sababu umempa
chini ya matarajio yake, inaweza ikawa hivyo. Sasa una sababu ya wewe unayetoa ukajidefense kwa watu, natoa ama sitoi? Hapana, acha time tu itajiseti yenyewe, ukweli utajulikana. Mimi hilo ndo ambalo nalisisitiza na naona ni jambo muhimu kwa yeye kuendelea ku maintain situation hiyo, asijibizane katika maana sio leo tuliona wakati ule yule bibi anaumwa, anaitwa nani yule alimba naye kwenye ile nyimbo ya
hawa nitarejea.
Hawa nitarejea. Ikaniumiza sana, nikafuatilia fuatilia kwa ndani, nikaja nikakuta kumbe msaada upo mkubwa tu.
Lakini mtu anawaza natokaje, ngoja nipitie huku.
Sasa uwezo ukatoka kupitia msaada au kupitia maradhi ni vitu vingine tofauti yani.
Sawa bana, kwa kumalizia tu mimi nataka nijue jambo moja pia. Diamond Platnumz ulianza kuona kipaji chake muda gani?
Mimi nilichelewa kusema kweli, na niwe mwazi, maana nadhani ya kwanza ilikuwa Nenda Kamwambie 2009, na kipindi kile Nasibu alikuwa hajaanza kuimba chini ya baba yake.
2009.
Nasibu amefariki 2005 nakumbuka.
Mzee wake.
Na tulipata maradhi kwa pamoja mimi na yeye, tukalazwa hospitali moja Mwananyamala pale. Mama yake huyo baba yake Nasibu ndio alikuwa anakuja yani kiongozi mkubwa wa familia kwa upande wa wanawake alikuwa ni huyo, anataka kumtazama mtoto wake, anakuja kunitazama mimi. Mimi nikawahi kutoka hospitali, of course mimi nilikuwa nimeshikwa na kichomi. Na yeye brother alikuwa akiumwa muda mrefu, pneumonia muda mrefu ilimbana pneumonia muda mrefu. Sasa Nasibu kipindi kile alikuwa mdogo sana, hata tunamzika baba yake Nasibu alikuwa mdogo, na alikuja kwenye mazishi kwa sababu baba yake Nasibu tulimzikia pale, ukishuka hapa Popo Bawa hapa kuna uwanja unaitwa Lasco, uwanja wa Bonde pale, katika maeneo yale ndio nyumba ambayo ilifikia mwili wa baba yake, na baba yake tumemzika makaburi ya Kijitonyama pale kwa Ali Maua, ndio tumemzika pale. Kwa mimi sikuwa najua kabisa kama Nasibu anaimba mpaka siku hiyo naonyeshwa na mdogo wangu mwingine, naambia unamwona Nasibu huyo? Nasibu nani? Naambia mtoto wa Kaka Salumu huyu. Ndio namuona hiyo 2009 ana hiyo anatokea na hiyo, nenda kamwambie. Kwa hiyo nikisema nilikiona kipaji chake mapema, hapana, isipokuwa alipokuja kutoa nyimbo ya pili ile Mbagala ile, pale nikasema huyu ni mwanamuziki.
Kuna kitu anacho.
Sio msanii. Kuna tofauti ya msanii na mwanamuziki. Huyu ni musician. Kwa sababu Nasibu kinachombeba sana, kuna wengine wanaona sasa hivi wanafanya fanya hiyo, anaimba na anasapoti vyombo kwa mdomo wake. Sasa sisi kama hapa naeleweka ama sieleweki?
Kuimba na kusapoti vyombo kwa maana gani?
Nenda kamwambie aha, jinsi ninavyompenda hizi hivi vilahaja hivi aha, au sijui nasikia sijui siku hizi kidigitali aha, napata ambacho nakiona hivi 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 ndio vinaitwa musician.
Wewe mwenyewe kumbe upo. Mzee naye kumbe yupo. Hili jambo kumbe ni la ukoo sasa, sio mtu mmoja. Hem tupe tena kidogo.
Hapana.
Ulikuwa na
Hapana. Na sasa baki namfuatilia kwenye hizo nyimbo. Sasa hivi vilahaja navyoviongeza hivi vinjonjo hivi hivi ndio vinapendezesha zile nyimbo zake.
njonjo hizi.
Halafu huwa ana tabia ya kuchanganya mahadhi. Anaweza akaja akapiga Kiafrika hapa, akanyofoa Kiarabu, mahadhi fulani ya Kiarabu ya Kihindi akayatumbukiza humo. Hata kwenye cheza cheza zake zile unaweza kusema anacheza kama Muhindi, hapa anakuwa mara kama Michael Jackson. Kubadilika badilika ile creativity unaweza kusema hivyo ya hali ya juu ndio inamfanya anakuwa juu kwa muda mrefu.
Ubunifu wa hali ya juu kabisa.
Kwa hiyo nilipata kumuona kujua atakuwa hivi kwenye ile Mbagala nilivyoitazama ile. Nikasema hapa pana mwanamuziki hasa ana vitu.
Okay, Platnumz amekuwa na matukio mengi sana, scandals ukianza kuhesabu back to 2029 up to now amekuwa na vitu scandal nyingi. Scandal gani Diamond ambayo aliipiga, yani wewe mwenyewe ukaisikia kwenye mitandao ukasema ah, huyu mtoto sasa hii nini? Yani ikakushtua.
Haiwezi kushtua kwa sababu kuna vitu vingine ni sijui niseme vitu vyetu ama vipi. Bali kuna wakati mwingine nikimtazama Nasibu hivi namuona ndugu yangu Salum Nyange. Namuona kwenye, yaani namuona, siwezi kuvisema hapa on air.
Kuna vitu kachukua kabisa kwa baba yake. Atupe kimoja tu.
Sasa sivisemi hivyo.
Kimoja.
Brother yupo kaburini tena utasema vitu vingine havina maana.
Mtihani
Unaona kabisa hapa anapita mle mle. Simba inakuwa Simba kweli, sio matatizo.
kabisa.
Sasa hizo ndio kidogo huwa zinanipa shida, na bado namuona kama ana safari ndefu hivi. Yaani sasa hii inaweza kanipa shida na watu wengine.
Safari ndefu kwa na maana
Simuoni kama amefika. Sasa amefika wapi sijui, lakini simuoni kama amefika.
kimuziki tunafahamu kwamba ana safari ndefu. Lakini pia kuna mambo mengine pia bado ana safari ndefu kwa sababu hajamaliza. Sasa sijajua uko wapi.
Ndio nasema muziki hajamaliza, simuoni kama amefika.
Sahihi kabisa. Msanii gani ambaye unamtazama zaidi nje unatamani siku moja Diamond Platnumz afanye naye collab? Iwe heshima kwako sasa kwenye familia bana, wewe huyu tulikuwa tunamwangalia mimi kwenye ujana wangu, kweli mtoto wa kumzaa sisi na ndugu yangu Salum ndo ameenda kufanya collab na huyu msanii ambaye wewe ulikuwa unamwangalia zamani. Ukienda katika kipindi chenu mko na Salum mnaenda kulabata sehemu mnamsikiliza.
Sasa ile miziki ya zamani ile ambayo Salum Nyange alikuwa akipenda sio hii ya sasa iliyopo. Ya sasa ni miziki tofauti. Lakini mimi napenda tu anavyochanganya haya mahadhi haya. Hiyo napenda. Na ndani wasanii gani? Mimi ndani hapa na ukimwondoa Nasibu, wapo wasanii na wafuatilia na napenda nyimbo zao. Lakini ndio hivyo unaona kama wanatoweka toweka. Mtu mwingine ambaye nilikuwa na muelewa vizuri ni Barnaba. Sasa sijui imekuwaje. Ni katika watu ambao wana sauti, na kama ingetokea wamefanya nyimbo 3 4 5 hivi, ungelikuwa pana nyimbo nzuri zaidi ya zile ambazo wamekwisha fanya.
Na ni rafiki mkubwa sana wa Diamond.
Ni Barnaba na namuona. Lakini pia sichukizwi na hao ambao wanafanya nao ndani hapa, ila kama kuna kitu ambacho kilinipa shida, kinachonipa shida mimi ni namna ambavyo panakosa ule ustahimilivu kwa watu wanaopita hapo Wasafi. Hiyo ndio inanipa shida yani, kwa sababu
Wasanii ambao Diamond amekuwa anafanya nao kazi.
alafu inakwenda wanakuja wanaachana namna wanavyoachana, hiyo ndio inanipa shida hiyo.
Kwenye biashara kuna changamoto, labda huenda pia naye ndo changamoto yake. Tukipata nafasi siku moja labda kuongea naye, tunaweza tukajua vitu vingi, kwa sababu kuna story ambazo ziliwahi kuwepo nyuma kwamba hata Diamond Platnumz aliwahi kulipishwa baadhi ya vitu ambavyo alikuwa anasaidiwa na managers wake.
Asisi changamoto. Wala kuwalipisha misioni tatizo.
Tatizo langu lipo, kwa nini watu hawajakuwa wakatulia vizuri, wakajishika vizuri, wanaamua kuachana? Ndio problem yangu. Yaani katika hapa mimi sio kwamba nampendelea Nasibu au namtuhumu Nasibu, lakini nimefanya utafiti, wengi anaoachana nao inakuwa ndo kama mwisho, ingawa bado kuna ubishi ubishi fulani, lakini unaona ndo kama inakwenda mwisho, kitu ambacho unaamini hawa kama wangeendelea kuwa pamoja tungekuwa tuna nafasi kubwa zaidi sisi Tanzania kuliko tulivyo hivi sasa.
Ungekuwa mbali.
Yaani hiyo ndio tu inaonipa shida mimi.
Sawa, mimi nashukuru sana kwa muda wako, mzee wetu Kambaya, nashukuru sana. Nimepata vingi sana kutoka kwako na nadhani next time tukiwa na jambo basi tutaweza kufika hapa tuongee vizuri.
Asante.
Sawa, watu wa D&A Television wanakushukuru sana.
Shukran.